Mwisho kabisa akasema, akasimama akamfuata yule simba, akamwambia maneno yule simba, wallahi sikuyasikia. Yule simba akasimama akaondoka zake, kana kwamba walikuja kuagana. Simba alivyoondoka, yule bwana akashuka kwenye mti, ambia, niko siko mbali na wewe, sihitaji dua zako, nshazisikia wewe mwenye kusimama usiku. Mimi nataka uniambie tu yale maneno uliomwambia simba, ulimwambia nini we simba yule? Akaambia, nimwambie nini mimi? Nilimwambia nikamwambia, ayuhal asad, we simba, kama Mwenyezi Mungu leo kakuagiza unile mimi, basi nile umalize uondoke zako, usipoteze wakati. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia unile mimi, naomba ondoka zako, mimi nafanya ibada za usiku, usiniharibie ibada nzito, kiza asili yake peponi hii ibada hii. Basi simba akaondoka zake, ili upate kujua wacha Mungu wana macho ambayo wanaona tofauti na mtu wa kawaida. Hutuba iliyopita tulisimuliana kisa cha Nabii Allahi Musa, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimuendee juu lake na juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo ilikuwa tuendelee pale, lakini kwa sababu ya musim mbele yetu kuna ibada ambayo inakusanya arkanul islami khamsa, nguzo zote tano za Kiislamu, na hii ni ibada ya hija. Kwa dharura hiyo idakhartuha, kwa maksudi tutaiweka hakiba maudhui ile ya Nabii Allahi Musa. Na leo maudhui yetu anwani yake itasema ma huwa asbabu nasru, ni zipi sababu za ushindi, ni zipi sababu za kuokoka. Nikikutizameni sura zenu, wengi tuliokuwepo hapa tuna matatizo mbalimbali, tuna majanga, tuna misukosuko, tuna challenge mbalimbali, ziwe za kibiashara, ziwe za kielimu. Ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za ushindi? Tulokuwepo hapa tuna amal, tuna hope, tuna malengo, yawe mbali yawe karibu. Ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za ushindi? Lakini pia tulokaa hapa, indana aadaa, tuna maadui tulokuwepo, wawe wa kibinadamu au wawe wa kijini. Ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za kuokoka? Ni zipi sababu za kukamilisha tumuh, future, jekejeke la moyo, nia ulizokuwa nazo, taka niwe hivi mpaka hivi sasa 2000 na kadha na kadha, kichwa changu kinafanya kazi vizuri mpaka muda fulani, inshallah pengine nitakuwa hivi, lakini unakwama. Ma huwa sababu nasr. Sasa tufanye nini kujikwamua? Ni zipi sababu za ushindi? Hizi ndo tutakazopeana, na kama hizo sababu zipo, kwa nini tusizitumie? Na wakati sisi tuna matatizo, kuanzia khatib na wasikilizaji wake. Sayati asbabu nasr bisini tanfiz liyufidu taqrib, kwa muda mchache kabisa. Sayati asbabu nasr biqiyami llail, zitakuja sababu za ushindi, tena ushindi wa hali ya juu kwa silaha moja nzito, kusimama ibada za usiku. Usiku una siri kubwa, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mambo mawili mawili na ana siri yake. Mwenyezi Mungu kaumba mke na mume, wa khalaqnakum azwaja, tukakuumbeni mbea mbili. Kaumba mke na mume, akaumba maji na moto, akaumba ardhi na mbingu, akaumba na hata usiku na mchana. Ulama wanasema Asili ya mchana katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu asitupeleke kule, hakuna mwanga kule, hakuna nuru kule, hakuna nuru. Kwenye nuru ni peponi. Hata Mtume ambiwa kaifa taarifu ummataka yauma alqiyama, watu wako utawajuaje siku ya Kiyama? Akasema inna ummati yaatuna au yad'una yauma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudhu, watu wangu siku ya Kiyama watakuwa wanang'ara, wana nuru iliyotimia kwa sababu ya athari ya kuchukua udhu pamoja na kusali. Tena akasema man yastati an yutila ghurratahu falyafal, na kama kuna mtu anaweza kuzidisha kumeremeta kwake asiwe mtu musrifu. Kama udhu ni mpaka hapa, basi asogeze kidogo, sio mpaka huku tena, basi afanye ili nipate kumtambua siku ya Kiyama. Sasa motoni huko, aliyadhu billah, tusiende. Asilia yake ni lailati dhalma, kuna kiza kizito motoni. Lakini katika moto kuna sehemu kuna kaji mwanga fulani fulani, kukomeshwa zaidi, Mwenyezi Mungu akakatoa kale kamwanga, kuendelee kubaki giza, hakuna nafuu na hakuna pahala pabaya kama kwenda motoni. Wa bi'sal masir, marejeo mabaya kwenda motoni. Kale kamwanga kale kakatupwa duniani. Waja'alna an-nahara ma'asha, tutafute maisha. Angalia mchana ulivyokuwa na dhuruba nyingi sana, mchana hauna utulivu, mpaka baadhi ya nchi kadhaa pia wanatafuta maisha usiku, wamejua siri za usiku. Lakini peponi mashallah, nurun anwar, kuna nuru, kuna ng'ara peponi, neema ya hali ya juu. Lakini peponi kidogo pahala kama palikuwa pana kagiza kana haribu kidogo utamu wa pepo. Mwenyezi Mungu akakanyofoa kale kagiza, akakatupa duniani, akatuletea. Wanasema asili ya usiku ni kichaka kutoka peponi hicho, na Mwenyezi Mungu kaleta kama hadia, kaleta kama zawadi, ili wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasimame usiku. Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashuki mchana duniani, anashuka siku moja. Kuna siku moja ni bora kuliko siku zote, ni siku ya Arafa, na ubora wake kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa dhati yake anakuja mpaka wingu wa dunia. Kwa hiyo mchana Mwenyezi Mungu haji, mchana vurugu, hakuna utulivu. Lakini wallahi kila siku iendayo kwa Mungu, Mwenyezi Mungu usiku anashuka. Usiku una mambo makubwa, na mambo makubwa kwa taarifa yenu huwa yanapelekwa usiku. Safari ya Isra wal Mi'raj ilikuwa usiku. Subhana alladhi asra abdahu laylan. Angalia, ilikuwa usiku, safari nzito, safari ya Isra wal Mi'raj. Hata kuna mitume walikuwa wanapenda kutembea usiku kama Sayyidina Yaqub alayhi wala nabiyina salatu wassalam, na Mungu akamuita kwa jina hilo, asema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi. Israil ni mzee Yaqub, ameitwa Isra kwa sababu anapenda kwenda usiku. Yatwi bina al-ardhi bil-lail, hata usiku Mwenyezi Mungu anaikunja kidogo ardhi ukitembea usiku. Kwa hiyo usiku una siri, usiku asilia yake ni peponi, na huu usiku una mambo mengi, kwa sababu kila siku usiku Mwenyezi Mungu anateremka mpaka thuluthi ya mwisho kuelekea alfajiri, usiku usiku. Na hata mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kuna haramishwa mambo mengi, lakini usiku kuna halalishwa mambo mengi. Sasa huu usiku huu Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lesh inna laka fi nahar sabahan tawila. Haya yote ya usiku.
Ya ayuhal muzammil, ewe mwenye kujifunika maguo. Waarabu wana tabia zamani, mtu akifanya jambo japo kwa muda mchache wanamtania na humpa jina kwa jambo lile. Mfano, mtu akapita pahala akadondoka, basi watamuita mwenye kudondoka. Na kwa sababu Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, basi mufassiruna wanasema hata Mwenyezi Mungu amethubutu kuchukua majina ya utani ili aendane na wao wenyewe Waarabu. Hapa Mtume kataniwa na Mola wake Jalla Jalal, kwa sababu Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam siku hizo alimwona Jibril lahu 600 janaha qad sadda al-ufuki baina janahin ila janahin kasamai wal ardh. Kwa mara ya mwanzo alimwona kiumbe mkubwa kwa macho yake, na huyo ni Jibril. Aliogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikuwa hivi tu, pia alimbana mbavu zake, aliogopa sana Mtume. Na alivyoachiwa hapo, alienda mbio kwa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha, ambaye ni mke wake, akamwambia, ya Khadija, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Khadija, nifunike, naogopa nilichokiona, hata siwezi kuhadisia, naogopa. Pengine Mtume alikuwa akijua ni jambo baya lile, pengine ni jini lile. Wanasema alirudi na homa kubwa, jasho linamtoka. Khadija akafunua nywele zake kwanza, akajifunika ushungi wake, akamwambia, ya Muhammad, atarahu, hebu niambie huyo anayekubabaisha mme wangu unamuona? Akitizama katika nyumba, ambia kalla, simuoni tena. Akajistiri mara ya pili, ambia, je, hivi sasa atarahu, unamuona? Ambia ha huwa huyo, kaja tena ndani ya nyumba. Sayyida Khadija, na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu kumpa mtume mke alomzidi umri. Kuna baadhi ya mambo atamuongoza mtume kwayo. Akamwambia, inna Allaha la yukhzika abadan, Mwenyezi Mungu hakukhiziishi Muhammad, hakutesi. Liannaka taslu rahimi tukri dhaif, kwa sababu wewe unaunga koo watu wakikatana, aloelemewa unamsaidia, unamkirimu alokuwa mgeni. Kwa hizi makarim al akhlaq, inna Allaha la yukhzika abada, abshir ya Muhammad. Hii ni habari njema hii, wala si shetani kama unaohisi ni shetani. Ingekuwa ni shetani, kwanza nikikaa uchi na nywele wazi, angebaki kutizama kama tabia ya mashetani kupenda kutizama wanawake, lakini nikijifunua anaondoka. Hiyo ni habari njema, na hii habari njema kwa sababu wewe una muamala mzuri baina ya watu. Sasa hichi kitendo cha kujifunika, Mwenyezi Mungu akamtania ya ayuhal muzammil. Lakini kwa maana nyingine na tafsiri zingine, maana yake ni kujifunika imma kwa kulala. Unajua kuna baadhi ya watu wakilala hapati usingizi mpaka afunikwe imma na nguo yake au na kitu chengine. Na kadri usiku unavyozidi kuwa mrefu ndio usingizi unavyozidi kuwa mtamu mtu akiwa amejifunika. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakilala wakijifunika ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na milaya yake, alikuwa na wisada wake, mto wake na shuka lake au blanketi lake. Hata hiyo pia inaingia. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wewe ulolala, au kama si kulala, wewe mwenye kujifunika maguo, nasema hivi, qumil laila illa qalila, simama usiku. Ukisikia qumil laila, yani salli bil lail nasu niyam, simama usiku uswali wewe. Tena nasema illa qalilan. Angalia mambo haya, illa qalilan, simama usiku mzima uswali, illa qalilan, isipokuwa kidogo sana, kama dakika 5 pumzika, usisali. Si kwamba eti uswali usiku japo kidogo, haina maana hiyo. Yani sali sana, illa qalilan, dakika 5 ndo upumzike. Angalia habari hizi.
Hapo pakiwa pana shida kupumzika kidogo, tufanye hivi, nisfahu au inqus minhu qalila, basi fanya half to half, fanya nusu ya kupumzika na nusu ya kusimama, na hii ya kupumzika pia uipunje isilingane na hii ya kusimama. Au zida alaihi warattilil qur'ana tartila, ile ya kusimama zidisha na kidogo, zidisha na kidogo. Wanasema jambo la kusimama usiku hii ilikuwa ni faradhi kwa Mtume Muhammad. Kana amrun li nabiyun huwa amrun li ummatihi. Na ikija amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni amri kwa ummati wake. Sasa kwake yeye ilikuwa ni faradhi. Lamma raa dhuufana, alivyoona mapungufu yetu na madhaifu yetu na kutokuupa thamani usiku, kwamba usiku unaweza ukachomoka kimaisha, akajalia kwetu sisi kusimama ni sunna. Basi ingekuwa ni faradhi mimi na wewe kusimama, mambo yangekuwa mengine. Na hata hapa leo tukiulizana, mara ya mwisho wewe kusimama qiyamul laili ni lini? Utaniambia wallahi, mara ya mwisho ilikuwa mwezi 27 Ramadhani, tukitafuta mkesha wa Lailatul Qadr. Na hata ukija msikitini si haijambo, utamuuliza imamu, leo mkesha wa Lailatul Qadri upo? Ambia taban upo. Unauliza tena, daku litakuwepo? Akaambia daku leo halipo. Ambia basi mimi nitakwenda kuhuisha nyumbani na mke wangu, lakini kwa uhakika unakwenda kulala. Abdullah huyu, Abdallah ibn Umar huyu hafidh wa hadith 2000 na kitu. Mtume anasema Abdullah ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl. Huyu Abdallah ni mja bora huyu, angejua mtoto huyu, lakini angezidi kuwa bora kama angekuwa na tabia ya kusimama usiku. Maneno haya Mtume alipomwambia Abdallah, we ni mzuri, unamisi tu kusimama usiku. Wanasema ma taraka qiyamul layl hatta faraka dunya, hajaacha kusimama usiku wallahi mpaka anaondoka duniani. Na wengine walikuwa sema alikuwa akisimama angalau kwa muda mchache, lakini hakumisi kusimama kisimamo cha qiyamul layl, kwa sababu kusimama usiku, jambo la mwanzo, dua hukubaliwa. Na hapo Mwenyezi Mungu akishuka katika ulimwengu huu wa kidunia hutangaza, ya ibadi, enyi waja wangu, msilale tu, kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum, hamna nguo nyinyi, mpo uchi kwa umaskini na ufukara mlokuwa nao, hebu simama japo rakaa mbili tu uniombe nikupe mavazi. Yani Mwenyezi Mungu ataka aombwe tu, ataka sababu. Akaongeza tena, ya ibadi kullukum jai'un, waja nyie mnaukata, nyie maskini wadakatonge, yani usipotoka leo wewe huli. Kuna watu wanapitisha maisha hivyo, na kuna mtu leo kama hajaingiza hata alfu usiku analala na njaa. Sasa sio wewe peke yako, kullukum jai'un illa man at'amtuhu, wote mna njaa, labda wale ambao nimewapa chakula. Kuna watu wana stock ya mwezi mzima ya chakula, hufanani naye. Wewe ufanyeje? Ukope, uingie kwenye riba? Fastat'imuni, simama usiku huo uniombe, at'imukum, nitakupeni. Haya maneno ni hadith qudsi, na hadith qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaahidi kuondosha ufukara kwa kuombwa. Akasema tena, mmefanya makosa, labda yule nilomsamehe, fastaghfiruni aghfir lakum. Usiku simama, hebu niombe kidogo tu nitakupa. Usiku huu si wa kuacha, na usiku ndo sharafa. Anaambiwa Mtume, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi upendavyo, one day yesi utakufa. Wahbib man ahbabta, mpende umpendayo, fa innahu mufariqun bi, siku moja mtakuja kutengana kwa njia moja ama nyingine. Waamal ma shi'ta, pia fanya upendavyo, fa in kana sharran fa sharran wa in kana khairan fa khairan fa innahu majzi'un bih, utalipwa hivyo ulivyofanya.
Waalam, maneno ya Jibril haya, waalam, zinduka, tanabbah, kaachonjo Muhammad, anna sharafa almu'min biqiyamihi al-layl. Izza, heshima ya muumini ni kusimama usiku. Heshima ya muumini ni kusimama usiku. Muumini ana heshima gani? Heshima ya muumini asiwe na sawal, ni kujizuilia na vya watu. Utajizuiaje na vya watu na wakati we haja zako hazitimii? Hazitimii haja zako. Itakiwa usimame usiku, uswali utakachokisali. Sala za usiku, as-salatu laili mathna mathna, rakaa mbili mbili. Kuna sala nyingi hapo, kuna istikhara ndani yake, kuna tahajjudi ndani yake, kuna tasbihi ndani yake, ndani yake, ndani yake. Lakini kuna sala moja usisahau, maskini mwenzangu wewe, salatul haja. Hii ipo, tumewekewa kina sisi, salatul haja, sala rakaa mbili hafifu, la haula wala quwwata. Angalieni ubora wa sala. Wakati sala inakuja mwaka wa 11 Mtume anatoka Isra, hata hiyo sala yenyewe ilikuja usiku. Sasa Waislamu walishangilia, walipika vyakula Waislamu. Watu wanauliza kuna nini leo? Ambia Waislamu leo wameletewa ufunguo wa kuchuma wanachokitaka katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sala hiya alwasila baina al-abdi wa rabbih. Sala ni kiunganishi, ni simu ya kumpigia Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Tena ufikiri kwa nini mtu afadhali ukae miaka 40 lakini usimkatize mtu swala yake. Tena upigwe wewe ukimkatiza mtu swala yake. Kwa nini ukimkatiza? Ukimkatiza ile sala haiharibiki moja kwa moja, isipokuwa anayesali fa inna rahmatallahi tuwajihuk. Unaposwali zile rehma za Mungu. Maisha yetu sisi ni rehma, riziki ni rehma, pepo ni rehma, zile ofa za Mungu. Mwenyezi Mungu kukupurulia kheri, basi huwa zinamwelekea mtu sehemu moja kwa wingi anapokuwa amesimama katika kusali. Yaani uelewe vile unavyosema Allahu Akbar, hapo unaletewa simu, unaletewa nguo, unaletewa watoto, unaletewa kila kheri. Sasa anapopita mtu anakatiza zile kheri, ndio maana umpige bwana, utaka kunikatizia mambo yangu. Sasa ukisimama usiku, Allahu Akbar, sala nyepesi tu, salatul haja. Baada ya rakaa zako mbili hizi salatul haja, kisha baada ya hapo raka ya kwanza ukasoma suratul Kafirun, imependelewa. Raka ya pili suratu Ikhlas, kul huwallahu, ukatoa salamu, ukaomba rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar mara tatu tatu. So ni dua aliyokuwa akiipenda sana kuiomba Mtume. Alafu ukasujudu mara ya pili, ukaomba unachokitaka hata kwa lugha yako miidam haumo ndani ya sala. Kisha ukasimama ukaenda kuitizama mbingu, ukaelekeza yale maombi yako uliyoyaomba, Allah anakupa. Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba fakaminun an yustajaba lakum, muombeni Mwenyezi Mungu hasa usiku kama huo, alafu ukiwa una yakini hapa imejibu. Mtume anasema siwaogopei umati wangu kitu chochote isipokuwa dhu'ful yaqini, udhaifu wa uhakika wao juu ya kumtegemea Mola wao. Ndio maana hawafanikiwi. Lakini si tuna rasilimali wallahi. Ukimswalia mtu japo rakaa mbili unakusudia ubaya kwake, aweza hata akaondoka duniani. Watu hawajajua thamani ya sala, ndio maana ikafuatwa huko. Swala ni jambo kubwa, na hivi tunavyoswali ndio walivyokuwa akiswali malaika hivi. Usiku unapita tu, wewe unalala. Salahuddin al-Ayyub rahmatullahi alayhi, Salahuddin al-Ayyub ameingia katika historia ya Uislamu biausa abwabiha, kwa milango mipana, kwa sababu ya kuharir au kukomboa Masjidul Haram, Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa. Anasema Mtume, la yashuddu rihal illa bithalatha, haifungwi mizigo kukusudia itikafu nzito ila ipo katika misikiti mikuu mitatu. Akaitaja Fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Huu ni msikiti mtukufu wa Maka na msikiti wa Palestine na msikiti wangu wa Madina. Hii misikiti usiifananishe na misikiti mingine yoyote ile. Msikiti wa Maka ukiswali pale, Ibn Bazari anasema unapata 100,000 darajatan, unapata daraja 100,000 ukiswali Maka. Utaachaje kupata daraja hizo? Na wakati ile ramani yake ule msikiti iliwekwa na Sayyidina Jibril na jopo la malaika, walivyochola ramani wakaweka foundation. Baadaye akaja Nabii Allah Ibrahim, jaddul anbiya, Khalilur Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, babu wa mitume wote, akaja kujenga kuta baada ya ramani kuwekwa na Sayyidina Jibril. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Alivyoona anajenga nyumba hii, manake nyumba hii inaitwa Baitul Atiq. Hii ndo nyumba kongwe na ina mambo makubwa nyumba hii. Basi kujenga na mwanae Ismail akaomba dua, akaomba dua Mwenyezi Mungu awakubali katika wanachokifanya. Akaomba dua pale Maka. Ni msikiti mzito huu, na hata leo Waislamu ibada ya hija iko pale Maka. Na msikiti ule Mtume sallallahu alaihi wasallam kasali pale, kile ndo kibla chake. Allah asema qad nara takalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Swala zetu sisi ni Maka, na kuna siri kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye hali ilivyokuwa mbaya ilimpasa ahamie Madina. Sasa wakati yuko Maka, Mtume alikuwa akielekea vibla viwili, kwa sababu ndio misikiti mikubwa. Msikiti wa Maka amejenga baba yetu Ibrahim kunyanyua kuta. Baada ya miaka 40 kupita, akaenda kuweka ramani ya Masjidul Aqsa. Na huu Masjidul Aqsa ni msikiti ambao alladhi barakna haulahu, ni mabruku msikiti huu. Una alama hata leo ukifika unakuta kuna sakhratu sharifa, jiwe tukufu lile ambalo sakhara lile wanasema limeganda hewani, lakini wanachuoni wanasema halijaganda ila limesimamia ncha ndogo. Ukifika leo pale unaliona lile sakhra, na kuna kubatu miraj, lakini kuna atharu qadamu nabii, kuna unyayo wa mtume pale Palestine. Na ukikaa zile sehemu za aya za Mungu, ukiomba lolote Allah anakupa. Ukipata fursa, hizi ndio sehemu za kutembelea, ndugu yangu Muislamu. Nafikiri hao makafiri wanaogombania msikiti hawajui wanachokitaka, wanajua sana, wanafahamu sana, na vita vikubwa ni huu msikiti huu. Kwa hiyo baada ya miaka 40 alienda kuweka alama yake Ibrahim Khalilullah, alafu baadaye akaja Nabii Allah Suleiman na baba yake Daudi, nao wakaujenga msikiti mtukufu huu. Sasa huu msikiti huu, wakati mtume yuko Maka, alikuwa akielekea kibla chake cha Maka pamoja na kibla cha Palestine. Alikuwa akielekea mtume, alikuwa akielekea vibla viwili. Wakati ametolewa mji anaupenda, anakwenda Maka, ikawa shida kuelekea vibla vyote, akawa Maka ameipa mgongo, ameipa kichogo, na mtume anatamani aambiwe aelekee Maka, kwa sababu Maka ina fadhila kubwa. Kila akisali anaelekea sasa Palestine, Maka inapata kichogo kwa sababu kaiacha nyuma Maka. Wakati anatamani, Mwenyezi Mungu akamridhisha mja wake. Anasali salatu dhuhur katika masjidi inaitwa Qiblatain, iko Madina. Anasali dhuhur, ukashuka wahai ukimwambia qad nara takalluba wajhika fi samaa, tumeona unageuza geuza uso wako mbinguni, unatafuta kibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakupa kibla unachokiridhia wewe.
Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mola ataka kukuridhisha wewe. Sasa nakuambia fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekea sasa hivi ukiwa ndani ya sala Maka, akiwa katika Masjidu Qiblatain, raka mbili za mwanzo kaelekea Palestina bila kuvunja sala, akaelekea pale pale Maka. Kisha akaambia wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra almasjidil haram, muelekee Maka siku zote maisha yenu, ndio ibada itakuwa sawa. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Walivyoelekea Maka, Allah anasema sayakulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sasa hivi wapumbavu watasema wana nini hao Waislamu kutangatanga, mara wanaelekea Palestine, mara Maka. Wanajua thamani ya Maka hawa. Sasa hizo sala za mwaka mmoja na nusu, baki Mtume sala za mwaka mmoja na nusu akielekea Maka zote ni batili, wanasema hivi. Na wale walokufa hawajahama Madina, ibada zao ni batili, kwa sababu walikuwa wakielekea Maka, walikuwa wakielekea Palestine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayakataa hayo. Wama kana Allahu liyudhiya imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim. Sasa msikiti huu wa Palestine ulianza kuitwa msikiti kabla hata haujajengwa, kwa sababu wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid. Hii ardhi kwetu sisi imefanywa ni tahara na ni msikiti. Ukikukuta we muda wa sala popote sali. Zamani sio hivyo, unaishi Chanika, nenda kasali Chanika muda ukifika. Hii ni fadhila ya ummati Muhammad. Sasa msikiti huu ulichukuliwa mikononi mwa Mayahudi. Amir al-Mu'minin Umar aliukomboa msikiti wa Palestine. Alivyoondoka kukaja watu wabaya wazungu wanaitwa Ahl Salabiyin, watu wa msalaba. Msikiti mtukufu kama huu, wallahi wakawa wanafugia nguruwe ndani, khanazir fil Masjid al-Aqsa, wanafugwa nguruwe. Akaja komando mmoja wa Kiislamu anaitwa Salahuddin al-Ayyub. Huyu Salahuddin al-Ayyub ni brigedia wa jeshi, sifa yake kubwa qiyamul layl. Harara al-masjida, aliukomboa msikiti kwa ibada zake. Alienda katika muaskar, katika kambi Salahuddin al-Ayyub. Wakati ameenda katika kambi, akawa ameweka vile vikundi vyake, katiba tankata, yani vikundi vikundi, askari kumi kumi kwenye kambi. Akaambia tutaka tuukomboe msikiti. Alikuwa serious sana na mambo ya kidini. Nasema alikuwa mkuu wa majeshi, lakini kwa taarifa yako alivyokuwa na zuhudi, hata nyumba ya kuishi alikuwa hana. Mpaka akawa anamwambia hal nabna indaka albait kaitawi ilaihi, tukujengee mjumba na wewe upate starehe komando. Akawa anasema kaifa yatamanna albaita alladhi kana yatamanna shahadata laylan wa nahara, atamani nyumba imsaidie kitu gani yule mtu ambaye ndoto zake anatamani shahada aende kwa Mola wake, mimi nyumba itanisaidia nini? Akawa anasema dhaharu farsi yakfini, mgongo wa farasi wangu unanitosha. Na wallahi alikuwa akilala juu ya farasi, imani yake kubwa. Na watu wakikuwa kambini mazoezini, inaweza ikatokea joking, mzaha, watu wakacheka. Yeye alikuwa serious, alikuwa sio mubtasimun, hacheki muda wote, yuko serious. Wakiongea kitu cha kuchekesha, yeye hacheki. Akaulizwa, ala tusharikana fil ibtisama, komando afande, hushirikiani na sisi hata kutabasamu? Akasema kaifa atabassum wa masjidul aqsa fi yadi salabiyin, mimi nitacheka ili iweje? Nawezaje kutabasamu na wakati msikiti wa Mwenyezi Mungu Baitul Aqsa, Masjidul Aqsa au Baitul Muqaddasi uko mikononi mwa watu wa msalaba, wanafugia nguruwe ndani yake, mimi nawezaje nikacheka? Alikuwa na uchungu sana huyu bwana, na ndivyo inavyotakiwa. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna, Asokuwa na uchungu na mambo ya Waislamu si katika sisi. Lazima uumie mambo ya dini. Sasa alikuwa usiku akifanya patrol, akiangalia askari yake wanajeshi wanafanyaje. Akiona wamesimama hawa usiku, wanasali, wanafunga, wanasoma Qur'ani usiku, alikuwa akitangaza sema yati min huna nasr. Unaona hichi kikosi cha askari wanajeshi wameacha mazoezi, wao wanasali wa minal layl, na sehemu ya usiku, fatahajjad bihi, jitahidi, acha usingizi, fatahajjad bihi nafilatan laka, ziada yako hiyo na wafili yako hiyo, asa an yab'athaka rabbuka makaman mahmuda. Ukisimama usiku Mwenyezi Mungu atakufikisha pahala pa kuswarfika, utapata cheo. Kuna mambo tena, mimi nasema asa, Kiswahili si tuna tafsiri asa huenda, lakini popote linapotumika neno asa ndani ya Qur'ani, kinyume chake make lazima itakuwa hivyo. Mtazame Nabii Musa anakwenda Madian, asema asa yahdi Allahu sawa as-sabil, pengine Mungu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Kweli aliongozwa, hakwenda ni mtume, amerudi ni mtume na mambo makubwa. Asa. Kwa hiyo ukisimama usiku ni ziada. Mwenyezi Mungu lazima akupe cheo, lazima uwe tofauti, usiwe ombaomba. Hata uwe mfanya biashara hapa hapa panaitwa wapi, Shauri Moyo, lazima utafunika watu wote, na ndo chanzo cha kuitwa mchawi wewe, kwa sababu ya kusimama usiku. Akiwakuta watu wamesimama, asema yati min huna nasru, ushindi unatokana na hawa. Akiwakuta watu wamelala, asema wallahi taati min huna alhazima, kushindwa sisi kukomboa msikiti, hawa ndo watatuponza. Na wallahi kwa swala zake nyingi aliukomboa msikiti huu Masjidul Aqsa. Kuna kijana mmoja nimemsahau jina lake kwa kumaliza, ametokea katika kabila la Adi kule Maka, jina limentoka. Kijana alikuwa anasali usiku huyu mpaka akaitwa lakabu yake mswali usiku. Siku alipata safari ya kivita, bwana mmoja akasema huyu ndo tumeambiwa anasali usiku, sasa leo siku tatu nzima tunatembea naye, nitaona anasali kweli? Kwa sababu kuambiwa si sawa na kuona mwenyewe. Walipofika katika kambi yao, watu wote wakazima taa, kukalalwa, na yule mwenye kusimama usiku naye akalala. Yule bwana sasa, unaona hamna kitu, wamemsifu tu kijana huyu. Kumbe alikuwa anatafuta ikhlas. Kama dakika 5 anamuona anaamka kwa kunyata ikhlas. Akachukua kidumu chake cha maji akaenda kwa kichaka akaanza kulimalima vizuri, akasali, asema wallahi fafataha bibaqara. Watu wanamuiga mtume bwana. Alifungua kwa kusoma Bakara nzima, sijui Ali Imran nzima, Suratun Nisa nzima, yani hata hatingishiki, anahisi ule utamu. Na hivi ndio alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema ju'ilat qurratu aini li fi sala, alikuwa anapata utulivu ndani ya sala. Na Saida Aisha asema kunna natahaddath ma, tunapiga story na Mtume, fa idha uqimatis sala kaannahu la ya'rifu minna ahadun, ikikimiwa sala kama hatujui tena, hataki habari, ataka kuingia ndani ya sala. Na Mtume akifunga sala anaona utamu mpaka anajisahau binadamu wake, miguu inavimba kwa kusimama. Mimi na wewe hatuna utamu ndani ya sala. Imamu Ghazali anasema vitu vitatu vikikupitia katika maisha yako, jua roho yako imekufa kabla ya kifo chako, kama huna ladha ndani ya sala. Ukifunga tu swala Allahu Akbar, miayo kumi kumi inaanza hapo. Na tena pengine pahala pa kusoma Suratul Fatiha ukafungua na tahiyatu ulivyoghafilika. Ukiona mambo hayo, ndugu yangu, wewe dua zako muombe Mungu akupe moyo. Huna moyo, una moyo mbaya sana. Basi kijana yule akasali, yule bwana asema amekaa pembeni anamchunguza tu. Mwisho kabisa akawa anakuja simba, simba huyu na fujo yake. Yule bwana akasema sasa ishakuwa tabu, akapanda juu ya mti anajificha ili simba, asema huyu mcha Mungu analiwa leo. Lakini simba alivyokuja mbio akasimama pale anamtizama kijana wa Adi yule, Akasema anasubiri akisha rukuu tu anamkamata shingo. Alivyorukuu simba kamwachia, yeye kapanda juu ya mti anamtizama mwenziwe. Asema akisha sujudu, inna lillahi, kishaliwa. Akasema akasujudu, akamaliza sala yake, akasema anamsubiri atoe salamu, kwa sababu sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi walakin antum la tafqahuna tasbihahum. Viumbe vinahisi, vinajua anatenda ibada ya Mungu, anasubiri akimaliza kuswali wanamtafuna. Alivyotoa salamu akaomba dua, anasema katika dua zake akaomba, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, fa in kana la yarjuka illa muhsin faman dha alladhi yarhamu almujrim atadharrau ilayka ya arhamar rahim. Ndio dua za kuomba usiku hizo. Mungu ni kinge na moto. Asema katika maneno aliyoyasema akasema hivi, Mwenyezi Mungu, angalia tawadhu, mimi sikuombi pepo. Angalia watu hawa, mimi sikuombi pepo kwa sababu sina daraja ya kukuomba pepo, ila nakuomba hivi nikinge na moto, kwa sababu mimi moto siwezi. Ikiwa hawajibiwi dua kwako ila mawali peke yao, je, mwenye madhambi kama mimi ni muombe nani? Ajirni minan nar. Na ukiamka usiku omba zile dua za muhimu, rabbi ja'alni muqima sala, nidumishe sala, niende Maka kuhiji. Lakini miongoni mwa mambo ya muhimu vile vile ujiombee mwenyewe katika chumo lako la riziki. Mwisho kabisa akasema, akasimama akamfuata yule simba, akamwambia maneno yule simba, wallahi sikuyasikia. Yule simba akasimama akaondoka zake, kana kwamba walikuja kuagana. Simba alivyoondoka yule bwana akashuka kwenye mti, ambia niko siko mbali na wewe, sihitaji dua zako, nshazisikia wewe mwenye kusimama usiku. Mimi nataka uniambie tu yale maneno uliomwambia simba, ulimwambia nini we simba yule? Akaambia nimwambie nini mimi? Nilimwambia nikamwambia, ayuhal asad, we simba, kama Mwenyezi Mungu leo kakuagiza unile mimi, basi nile umalize uondoke zako, usipoteze wakati. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia unile mimi, naomba ondoka zako, mimi nafanya ibada za usiku, usiniharibie ibada nzito, kiza asili yake peponi, hii ibada hii. Basi simba akaondoka zake, ili upate kujua wacha Mungu wana macho ambayo wanaona tofauti na mtu wa kawaida. Anayepata fursa Waislamu aende Maka, kisha aende ziara kumtembelea Mtume Muhammad. Haya nayoyasema atakutana nayo akienda miji mitukufu hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturudishe katika Uislamu raddan jamila. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wama Allahu bighafilin amma ta'malun.